Mazingira yanaandaliwa hapa hapa, tutaswali Aljumaa na khatibu wetu Sheikh Hamisi Abbas Mtupa atatoa hutuba kwa lugha ya Kiarabu. Ujumbe wake ataufikisha kwetu, hutuba mbili kwa lugha ya Kiarabu, kwa sababu hapa zipo taasisi na tafsiri tutatafsiria kabla na baada ya mimbar anasema kwa Kiarabu, kwa sababu mashehe hawa hukuta.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-mauta wal haya liyabluwana ayyuna ahsanu amala. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Mwenyezi Mungu amghufirie Sheikh Muhammad Idi pale alipoteleza na atupe subira sisi tuliobaki. Ni kiongozi ambaye alikuwa ni mpambanaji, alikuwa ni dai mkubwa na alikuwa ni mtetezi mkubwa sana wa kile ambacho anakiitakidi, na kiujumla tuseme alikuwa ni mtetezi wa twarika. Kwa hiyo kwa kuondoka kwake basi limepatikana pengo kwanza kwa wanatwarika, lakini kwa Waislamu na kwa jamii kwa ujumla. Sababu pia alikuwa ni kiongozi ambaye ni mwelekezaji mkubwa sana katika mambo ya kijamii. Lakini yote hatuna mengi marefu ya kusema zaidi ya kusema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yeye ametangulia na sisi tutafuatia, wala hakuna haja ya kwamba tufurahi wala tuchukie. Sisi tutahuzunika kwa sababu ndo kawaida ya kufiwa, lakini kitakuwa ni ajabu kama kuna atakayekuwa amefurahi. Walkamalu lillahi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.